Amanda, mimi sio mtu mbaya ila napitia kipindi kibaya.
Nafikiri nyuma yako kuna mtu amekuwa akikuunga mkono. Sasa utachagua uepukane na aibu au ubaki na mimi.
Naomba unisamehe Amanda. Najua vitu ambavyo namiliki na maisha unayoishi mpaka najisikia aibu. Lakini unafanya vitu vizuri sana kwangu. Bado naona haitoshi. Kuna jambo nimelifikiria. Unajua mimi na wewe tunaishi wawili tu na nyumba ni kubwa sana. Kuna uwezekano tukaiuza hii nyumba na tukanunua nyumba ndogo ambayo inatutosha.
Max, siwezi kuuza hii nyumba. Hii ndo kumbukumbu pekee niliyoachiwa baba na mama yangu. Siwezi na sihitaji kuuza.
Amanda, najua hata wazazi wako huko waliko wanafurahia sana kwa sababu mtu aliyomwachia yupo. Haya, wewe leo unaitunza hii nyumba ya nini? Eh? Wakati huna hata uwezo wa kuzaa. Sina maana mbaya, usinielewe vibaya. Maana yangu tupo mimi na wewe. Sasa tunakaeje kwenye jumba kubwa wakati tuna uwezo wa kuuza na tukanunua nyumba ndogo ambayo inatosha tukae mimi na wewe, hela zingine tukazitumia kwenye biashara?
Tayari nimekupa pesa zangu zote nilizokuwa nazo na zote umezipoteza kwenye hiyo biashara yako. Sina chochote nilichobakiwa nacho zaidi ya hii nyumba, na huo ndio usalama wangu,
Kwa hiyo umeona bora ubaki na nyumba yako kuliko kubaki na mimi mume wako.
kwa sababu nyumba haibadiliki, ila watu wanaoishi kwenye hii nyumba hubadilika.
Broken heart, moyo uliokosa tumaini. Broken heart, moyo ulioshindwa.
Pole sana kwa wakati mgumu unaopitia.
Asante. Unajua, kuna muda najuta kwa nini niliolewa. Kama ningejua yote haya, basi ningeishi peke yangu.
Umefika mbali sana rafiki yangu. Mi nadhani unahitaji muda wa kutosha. Kila kitu kitakuwa sawa.
Lucy, muda upi? Yule mwanaume anahitaji pesa tu, na nishampatia zote zimeisha. Yaani sasa hivi nikirudi nyumbani, mada kubwa ni kuuza nyumba.
Kuuza nyumba hata mi sikushauri. Nyumba ni alama kubwa sana ulioachiwa na wazazi wako.
Ah, kiukweli hata sijui nafanyaje.
Kama tatizo ni pesa, ungejaribu kupangisha. Pesa itayopatikana umpatie yeye, labda kidogo itasaidia.
Lucy, nyumbani unapafahamu vizuri. Nawezaje kupangisha mtu wakati hakuna vyumba vya nje?
Ile nyumba ni kubwa sana na nyie mpo wawili tu, vyumba vingine mnaweza mkapangisha, vingine mkakaa nyie.
Hivi inawezekana eh?
Ndiyo, inawezekana, watu wengi wanafanya hivyo. Au mnaweza mkapangisha nyumba yote, pesa itayopatikana mkapanga nyumba ndogo, nyingine mkafanyia biashara.
Asante sana rafiki yangu, tafurahi sana kama mpango wako utafanya kazi. Max, Nimefikiria kama tuna nyumba kubwa kama hii, tunaweza kupangisha baadhi ya vyumba. Kwa njia hii tunaweza kupata pesa nyingi kwa kila mwezi. Unanisikiliza lakini? Halafu kodi na pesa nitakayoipata kwenye kazi yangu inaweza kukusaidia wewe kwenye biashara yako. Vipi, unawaza nini kuhusu hilo?
Vyovyote vile utavyoamua.
Max, tambua wewe kwenye matatizo unatakiwa uwe na mimi ili tujue tunatatuaje. Supu. Samahani basi kama nimekukwaza, naomba ule.
Karibu.
Asante, naitwa Brown. Kwa kufuata maelekezo naamini sijakosea kabisa kufika hapa. Vipi naweza nikapata vyumba vya kupanga?
Ndiyo, karibu.
Asante.
Unafanya kazi gani?
Naimba.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni mwimbaji. Kuna baa ipo karibu hapo, ndo huwa naimba imba. Ni kazi ya muda.
Kwa hiyo unatumia muda wako kufanya kazi hiyo?
Ndiyo, muda wangu mwingi nimewekeza kwenye kazi hiyo ili kutimiza ndoto zangu, na huwa nafanya mazoezi sana. Unajua, natamani kuwa msanii mkubwa sana wa R&B, japo ni ngumu kidogo.
Unaweza ukamudu kodi za hii nyumba?
Inategemea.
Kodi ya hii nyumba ni 200,000 kwa mwezi na unapaswa ulipe mwaka mzima.
Du. Hapo inanihitaji nifanye kazi ya ziada. Kiukweli kuna tofauti kati ya nyumba na nyumbani. Ikiwa unaweza ukapata sehemu mbali na nyumbani na pakawa na amani, basi panakuwa ni nyumbani. Na nyumba yenu hii ina thamani sana. Asante.
Unafikiria nini? Mbona anaonekana ni mtu mzuri tu.
Amanda, fikiria kwa makini. Tunawezaje kuishi na mtu tusimjua tena ndani ya nyumba moja?
Hakuna mtu unaweza kumjua kwa kila kitu.
Sawa, kama ulivyoamua.
Bila shaka kila kitu kimeenda sawa. Vipi, kuna tatizo?
Tumekubali.
Safi. Kwa hiyo tumekubaliana.
Kama nilivyosema mwanzo, Kodi ni 200,000 kwa mwezi, lakini unapaswa ulipe mwaka mzima. Kwa hiyo inabidi tupatie 2,400,000 na tutaandikishana mkataba.
Kama ulivyosema mkuu.
Nadhani message umeiona. Ni 2,400,000.
Kwa nini umefanya hivyo? Hizo pesa ungebakiwa nazo tu wewe, kwa sababu zingekusaidia kwenye biashara yako.
Nimeona mimi sio mtu wa kubaki nazo, kwa sababu naishi kama mgeni hapa kwako. Sije mwisho wa siku nikaondoka ukasema nimekimbia na hela zako.
Max, tafadhali naomba tusigombane tena. Naomba tusahau yote yaliyopita, tufungue ukurasa mpya. Max, nakupenda. Namaanisha kuwa nakupenda sana.
Broken heart, moyo uliokosa tumaini,
Amanda, sistahili mapenzi yako kwa sababu mimi ni maskini,
broken heart,
sina kazi. Unajua kuna wakati najihisi mimi ni mwanamke, yaani umenioa.
moyo ulioshindwa.
Usiseme hivyo.
You are the one in a million. Yeah. Umeniteka akili yangu. Ooh. Napenda ukicheka unavodeka. I swear you kidding me. Nifunge kwa mateka, sina shaka, tatulia chumbani. Na kama ni mapenzi eh. Na kama ni mapenzi mama we, akuzenzela ninje. For you, for you, I give you what you need. For you, for you, I will do anything. Nime fall in love. Kwako mimi nime fall in love, baby. Nime fall in love. Kwako mimi nime fall in love.
Wow, umeimba vizuri sana.
Nzuri eh? Umependa? Okay, asante. Sasa sikia na hii hapa.
Ulisema unanipenda, ulisema utonitenda. Mambo mengi tuliyafanya wawili, huku na mkuki moyoni, umenivesha kitanzi shingoni, umeniweka kibanzi kwa mboni, nateketea, nateketea, huku na mkuki moyoni, umenivesha kitanzi shingoni, umeniweka kibanzi kwa mboni, nateketea, nateketea, ah, yeah, oh, yeah, ah, nateketea, nateketea.
Ipi umeipenda? Hii au ya kwanza?
Zote ni nzuri, sema hii ni nzuri zaidi.
Na hii ndio imenifanya nikuelewe.
Kivipi?
Unajua kwenye hii dunia kuna aina mbili za watu. Kuna wanaokipenda kipande cha kwanza cha wimbo na kuna wanaokipenda kipande cha pili cha wimbo. Ila wewe unatoka katika jamii ya kipande cha pili cha wimbo.
Acha utani bwana. Hivi umewezaje kujua maisha yangu kupitia mziki wako?
Unafikiri kwa hisia na sio kwa busara. Na pia unajisikia mpweke, hauna amani, hauamini katika furaha na kuna maumivu unaficha kwa ulimwengu. Niko sawa, si ndio?
Sijui kama uko sawa au la, ila nachelewa kazini.
Oh, nilisahau kwamba huu muda ni wa kwenda kazini.
Ndio.
You are the one in a million. Yeah. Umeniteka akili yangu. Ooh.
Sipendi kuona ukiwa na maumivu na sihitaji haya maumivu yakupate milele.
Napenda ukicheka unavodeka. I swear you kidding me. Nifunge kwa mateka, sina shaka.
Bila shaka kuna mtu atakuwa alikidondosha.
Na kama ni mapenzi, eh. Na kama ni mapenzi mama we, takuzenzela ninje.
Na, na, ah, yeah, ah. Let me do this. Baby, bila wewe sizani, nimeshapima kwa mizani, utaniacha gizani, ukiondoka itakumiss, itakumiss miss baby, itakumiss baby, ah, itakumiss baby, itakumiss baby, itakumiss baby, wewe ndo faraja yangu yeah.
Sing for you.
Ni wazi baby ukiondoka, kikumbuka mbali tupotoka, chozi litanidondoka, nitakumiss. Haufanani kwanza na hao mabinti, moyoni ndo maana nikakupa siti, wala sijawaza kukuchiti, sweet potable kiono baby wangu uko fit. Ah, ukiondoka nitakumiss. Ah, ukiondoka nitakumiss baby. Ah, ukiondoka nitakumiss baby. Ah, ukiondoka nitakumiss yeah. Umefanana kama toto baba moja, nyuso za kudis penzi letu, wakati mimi tumepanga siku moja ufike kwetu. Unaenda sawa kama tunacheza kwaito, na penzi letu linawaka moto. Baby nakupenda sio kitoto, hasa ukiondoka baby unanikosha michezo yako kwa baby, wendo koti nikisi baridi. I never seen before baby, sikuachi ngo. I never seen before. Nitakumiss, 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 miss baby, nitakumiss, miss baby, nitakumiss, miss baby, baby, yeah.
I miss you.
Nitakumiss, miss baby, nitakumiss, miss baby, yeah. Nitakumiss, miss, miss.
Mm. Mm-mm. Utaniambia umeanza lini?
Brown, sasa wewe niambie, huku unaenda wapi? Tulishakubaliana mpaka kwenye mkataba, mwisho wako pale, angalia pale baba, ukizidi sana kwenye chakula, lakini leo umenifurahisha sana, umenifurahisha sana. Huyu ni mwimbaji mzuri, unaimba vizuri sana. Mungu amebariki kipaji ndani yako. Kuna kitu nahitaji nikwambie, na kwa sababu wewe ni mwimbaji mzuri na mwandishi mzuri, unaweza ukaandika wimbo kupitia hicho kitu ninachokusimulia na ukawa star mkubwa sana. Kuna siri nataka nikwambie.
Max, tafadhali naomba usije ukaongea huo ujinga.
Amanda, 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 funga mdomo wako tena, ikibidi weka kidole. Naongea na Brown. Brown, unajua kwenye hii nyumba mimi ni nani? Sawa. Katika hii nyumba mimi ni Mrs. Max na huyu ni Mr. Amanda. Najua kwako utaona maajabu. Amanda kanioa mimi, amefanikiwa kunioa.
Max, usiongee hivyo.
Nielewa, kaa kimya. Na mimi kazi zangu humu ndani ni kufua nguo, kudeki jumba lote, kuosha vyombo na kumpikia mume wangu. Nampikia mume wangu Amanda. Ni kitu ambacho kinasumbua sana, lakini kwa sababu sina kazi, yeye ana jumba zuri, pesa nyingi, ana kitanda kikubwa, kitanda kizuri, lakini kaweka.
Max,
Amanda, funga mdomo wako basi, funga mdomo wako Amanda. Ana kitanda kikubwa, kaweka mpaka katikati kama Kongo na Tanzania. Sijui mimi nalala wapi, takuwa Kongo au Tanzania. Na anafanya yote haya kwa sababu Mr. Amanda ndiye kiumbe pekee kitachoishi duniani hapa bila kuongeza kiumbe kingine. Hana uwezo wa kuzaa, hana kabisa. Na hiyo ndo sababu mimi na yeye hatufanyi chochote, hatufanyi chochote kile ambacho kinaweza kusababisha kumwona huyu mwanaume huyu mwanamke. Lakini ameniweka kwenye jumba lake kubwa ambalo kwangu ni jehanamu ya kutisha. Hii ni jehanamu. Wewe ishi vizuri kwenye hii jehanamu, lakini kwa sababu hujawahi kuingia kwenye kuzimu, hii ni kuzimu. Twende kwenye kuzimu, kuzimu.
Sisi tu kuzimu huku kuzimu. Kuzimu, kuzimu. Mwa. Leo mpaka huko mbali. Dunia ina siri, leo nimegundua. Dunia ina siri, walimwengu nawajua, walimwengu nawajua, dunia ina siri mpaka. Amanda, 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 Amanda.
Kumepambazuka, lakini giza halimaliziki.
Fahamu kuwa uoga wa giza huzuia mapambazuko.
Lakini alichokifanya Max leo sio kipya kwako, ila umejisikia vibaya alivyofanya mbele yako. Amanda, naomba nikuulize swali moja binafsi. Hii nyumba ya kwako, pesa zako, lakini kwa nini unaendelea kuvumilia ujinga wa Max? Na sio ni makosa yako.
Ni makosa yangu. Unajua Max aliponioa alihitaji twende tukaishi Dar es Salaam, na mimi sikuwa tayari kuondoka kwa sababu sikutaka kuiacha hii nyumba niliyoachiwa na wazazi wangu. Kwa hali aliyokuwa nayo sasa hivi, mimi nawajibika moja kwa moja. Unajua alitoa furaha yake kwa ajili yangu.
Hakuitoa furaha yake kwa ajili yako, bali kwa ajili yake.
Unamaanisha nini?
Unajua Amanda, wewe ni kama mzee aliyebeba mzigo mzito na anataka kukimbia nao nje ya uwezo wake. Amanda, huoni kwamba unapaswa kutoa hilo tabasamu la uongo machoni mwako? Huoni unahitaji bega la kulililia? Huoni unahitaji upendo? Amanda, huoni unahitaji furaha? Hmm? Vipi bro?
Safi. Ah, kichwa changu.
Jana ulilewa sana.
Hakika hakuna kitu kibaya kilichotokea.
Hakuna kitu kibaya chochote kilichotokea jana.
Leo nilikuwa na miadi ya watu kukutana nao, lakini ndio hivyo nimechelewa kuamka, nimeamka saa 9 hivi. Kwa nini hukuniamsha?
Ulisema umechoka unahitaji kupumzika, kwa hiyo nikaamua nikuache.
Okay, sitakula muda huu, nitakula jioni. Hivi ulivyofundishwa unashinda hata kumwaga mnao. Basi salama.
Poa bro.
Niache.
Amanda, kwani kuna tatizo au bado unamuogopa?
Brown, tulichokifanya jana ni kosa, na mimi sitaki kurudia kufanya makosa. Please, naomba uondoke.
Niondoke? Niondoke? Kwa upo tayari kunirudishia pesa zangu zote?
Kiukweli sina pesa zozote naweza kukurudishia. Yaani nachojaribu kufanya hapa ni kulinda tu ndoa yangu. Unajua ukiendelea kubaki hapa, najua tu lazima tutarudia kufanya makosa.
Nami sitaki kuharibu ndoa yangu, naomba uondoke.
Bado unaendelea kumlinda huyo mwanaume. Eti ndoa hii unaita ndoa, Amanda? Mwanaume anakusimanga, anakusema, anakunyanyasa kila siku. Amanda, hebu jitazame. Wewe ni mwanamke mzuri sana, unahitaji kupendwa, unahitaji kulindwa, unahitaji kuthaminiwa, lakini pia unahitaji kupata mwanaume aliye bora. Kwa nini unamng'ang'ania huyu mwanaume eti na wewe unaita ndoa? Amanda, hebu amka kwenye huo usingizi mzito uliolala. Tatizo sio mimi kuondoka, tatizo ni wewe kupata furaha yako. Unajua kuna wakati mwingine inakubidi ufanye maamuzi magumu ili kupata unachokitaka. Amanda, unajua mimi najiuliza sana, kwa nini unaendelea kumng'ang'ania Max akati pesa ni za kwako, nyumba ni ya kwako, kiufupi unamgharamikia kila kitu. Kwa nini unaendelea kumng'ang'ania?
Unajua Max ni mume wangu na nilifunga naye ndoa na tuliapa kanisani, kitakachotutenganisha sisi ni kifo tu.
Ndiyo, Max ni mume wako, sikatai. Hata maandiko ya dini yanasema ndoa ziheshimiwe na kila mtu hapa ulimwenguni. Nikuulize swali moja, ushaijiuliza kwa nini liliwekwa neno talaka? Neno talaka liliwekwa kwa sababu walitambua unaweza ukaolewa au ukaoa na mtu ambaye sio sahihi kwako.
Ko Brown, unamaanisha mimi nikamwombe Max talaka?
Ndiyo Amanda, mimi naamini ukipatiwa talaka utapata nafasi ya kuchagua kilicho bora zaidi kwako.
Kwa hiyo Max akiniacha utanioa?
Amanda, Amanda, mimi nakupenda, kwa maana kila siku siishiwi maneno na kusifia. Kwani mzuri, kwa nini sikuoe?
Umeshindaje?
Salama.
Samahani kama hichi utakachoenda kukiongea kitakukera au kitakufurahisha, ila nimekaa nimefikiria, nimeona kwamba tangu tumeoana mimi na wewe tumekuwa watu ambao tukigombana sana, ndani humu tunaishi hamna amani. Huenda sababu ni mimi, kwa sababu kipindi unanioa ulihitaji sana tuende tukaishi Dar es Salaam, lakini mimi sikuwa tayari kwa sababu sikutaka kuiacha hii nyumba niliyoachiwa na wazazi wangu. Sijui kama maamuzi yangu niko sahihi au la, Ila nimechukua haya maamuzi kwa sababu nahitaji tuishi kwa amani. Max, naomba unipe talaka.
Hivi unasemaje? Unasemaje? Hivi unajua ni vitu vingapi ulivyoniharibia? Mali zangu zote ziliisha, pesa zangu za biashara zote ziliisha, kisa kukugharamia harusi yako. Na ulitaka tuishi hapa kwenu kwa sababu nyumba umeachiwa na wazazi wako. Mimi nilikwambia tukaishi nyumbani kwetu, lakini hilo hukuhitaji. Hivi wewe ni nani? Na hiki kitu gani unakiongea? Eh? Ni mambo gani? Hivi mambo gani unataka wewe? Eh? Wewe ni nani?
Max,
Niache. Hem, niache.
sawa sawa, nakuacha, lakini hiki kitendo unachofanya haupaswi kukifanya hiki kitendo, kwa sababu huyu ni mwanamke wako, huyu ni mke wako Max.
Brown, hem niache.
Kwa nini unampiga?
Unajua ni mke wangu. Hutaki kuingilia sasa. Hutaki kuingilia Brown. Huyu ni mke wangu. Amanda, unajua pesa zangu zilipoenda. Nilikuwa na biashara kubwa tu, lakini uhitaji ndoa ya gharama. Sihitaji ndoa ya gharama. Pesa zangu ziliisha sasa. Na ukahitaji tuendelee kuishi hapa. Ukutaka turudi Dar, si ndivyo? Unahitaji niondoke na kwako. Hapa ni kwangu kama palivyo kwako. Hem, nielewe. Hapa ni kwangu kama palivyo kwako. Kama unataka uniache, ni bora ufe kama tulivyoahidiana kwamba kifo ndo kitatutenga daima. Kifo ndo kitatutenga. Huwezi ukaniacha, mimi ndo mume wako. Sawa? Na hapa ni kwetu wote, sio kwako peke yako. Huwezi ukaniacha. Hawezi akaniacha. Aniache mimi? Hawezi.
Sasa nimejua kwa nini giza huondoka baada ya mapambazuko kuja.
Unamaanisha nini?
Nilikuwa gizani, lakini mapambazuko yamekuja. Kwa hiyo giza limeondoka na mapambazuko yamekuja.
Kwa unamaanisha mimi ndo mapambazuko, sio?
Sijawahi kufurahia ndoa yangu, lakini toka umekuja wewe, giza limeondoka, mapambazuko yamekuja.
Amanda, mimi naona bado uko kwenye giza, maana Max mpaka hivi sasa hajakupa talaka. Ina maana bado wewe ni mke wa mtu. Hata hivi ulivyo kwenye chumba changu, naogopa, maana Max akifika hapa anaweza akafanya jambo lolote baya.
Sasa tutafanyaje?
Mimi natamani tuondoke, twende tukaishi mbali kabisa, tuepukane na Max.
Mbali wapi?
Amanda, kwenye hii dunia, kila pande ya dunia wanaishi wanadamu. Hivyo basi hata sisi tunaweza tukaenda kuishi sehemu yoyote ile tunayotaka. Kikubwa tu tupate amani na furaha, maana unajua ukikosa amani na furaha kwenye haya maisha unakuwa kama upo kuzimu, kama anavyosema Max.
Siko tayari kuipoteza furaha yako, na niko tayari kuondoka na kwenda sehemu yoyote ile. Nakupenda sana Brown. Sasa vipi kuhusu nyumba yangu?
Nyumba ni jambo dogo sana. Amanda, hii ni nyumba yako. Kama ni nyumba yako, unaweza ukafanya kitu chochote kile unachotaka. Mimi naona ili tuepukane na Max, tuiuze hii nyumba Amanda, twende tukaishi mbali, tufurahie maisha yetu.
Niuze nyumba? Mimi niuze nyumba yangu? Siko tayari na siwezi kuuza nyumba yangu.
Amanda, mbona mimi nimeongea kawaida sana? Kwa nini unakuwa mkali? Haipaswi kuwa mkali. Mimi nilikuwa nakupa ushauri tu, lakini sijakushawishi uiuze.
Kumbe wanaume wote ni sawa. Wewe na Max hamna utofauti wowote ule.
Oh, wewe mwanamke ni mbinafsi sana. Kumbe Max anavyolalamika hakosei. Nimegundua wewe ni mwanamke mbinafsi sana. Mimi napoteza muda wangu kukujali, lakini unanifanyia ubinafsi. Kwa nini Amanda?
Bora niwe mbinafsi, ila sio kuuza nyumba niliyoachiwa na wazazi wangu. Siwezi na sitauza nyumba yangu.
Na vipi kuhusu unachomfanyia Max?
Unahisi upo sahihi? Ndio maana nasema wewe ni mnyasi.
Oh, unaongea kosa nililolifanya? Max ni mume wangu. Nitamwambia kwamba nililala na wewe.
Amanda, sema hivyo.
Nitamwambia.
Amanda, Amanda.
Max, kosa nililolifanya ni kubwa sana. Nastahili adhabu yoyote utakayonipa na chochote utakachoamua, maamuzi yote utakayoyachukua ni sawa. Toka mimi na wewe tumefunga ndoa, tumekuwa watu ambao tunaishi kwa kugombana, hamna amani humu ndani. Toka Brown ameingia humu ndani, kiukweli, lakini sio kwamba nimefanya makusudi, hapana.
Amanda, hivi unajua kwamba kuna proposal inabidi niandike? Eh? Amanda, unajua kichwa changu kinajiuliza jinsi gani ya kupata pesa. Eti sasa hivi niwe nakaa nasikiliza mtu maybe ng'atang'ata. Maxi, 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 Maxi. Amanda, nimechoka. Inabidi nifanye kazi. Hebu eleza nyoka direct. Maxi, kuna kitu fulani hivi hivi hivi.
Ile siku ambayo wewe ulilewa, unajua uliongea maneno ambayo yaliniumiza.
Kwa hiyo kama umeumia unategemea kwamba nikuombe msamaha, si ndivyo?
Hapana,
Mimi nikuombe msamaha wewe.
hapana.
Eh? Niseme Amanda, nisamehe. Haujui kama ilikuwa ni pombe. Eh?
Max, naomba unisamehe sana. Sio kwamba nilifanya makusudi, ila mimi na Brown nililala na Brown, lakini naomba unisamehe.
Amanda, unasema? Amanda, umelala na Brown. Umelala na Brown.
Sikufanya makusudi, sikukusudia, kwa sababu nilikuwa mpweke.
Amanda, hii kesi nikikuadhibu wewe nitakuua.
Unisamehe.
Brown yuko wapi? Brown. Brown. Hivi unaelewa ulichokifanya Brown? Unaelewa ulichokifanya? Eh? Hivi unajua ni mke wangu? Ni mke wangu. Tunashindwa kuheshimiana sasa. Eh? Nimekukaribisha nani au nimekwambia tuoe mke mmoja? Tunaoa mke mmoja, si ndivyo?
Samahani, naomba nisamehe mimi.
Amanda, umefurahia hili swala?
Hapana,
Umefurahia hili swala? Eh?
mimi usifanye hivyo, unaweza ukamuua mtu.
Okay. Wacha ninyoshe.
Hapana, Max, mwache, mwache Max.
Si ndivyo? Unanifahamu mimi? Eh? Nitakuonyesha mimi nani. Nitakuonyesha hii nyumba yako.
Basi basi, unaweza
Brown, ulichonifanyia juu ya mke wangu Brown, mimi sijakubali. Amanda, Amanda, hebu tu pisha hapo Amanda.
ukakosa.
Nitakuadhibu Amanda.
Mimi ndo mwenye makosa.
Hebu nipishe.
Max, tafadhali, tafadhali Max, naomba uache, mtaumizana, naomba uache,
Eh? Brown.
Namtaka mke wangu.
Amanda, angalia alipo na kiburi.
naomba
Anagonga mlango. Anagonga, si anagonga mlango.
uache, tafadhali, naomba ukae.
Kumbe wewe Michael Tyson. Nasema namtaka mke wangu.
Nisamehe, mimi ndo mwenye makosa, mimi ndo mwenye makosa, mimi ndo mwenye makosa Max, nisamehe mimi, nisamehe mume wangu.
Nisikilize Amanda, nisikilize. Umesikia? Hili jambo inaonekana mmezoea kulifanya.
Hapana, hapana, siwezi kurudia tena.
Mmezoea Amanda.
Wewe ndo mume wangu, wewe ndo nayekupenda Max, wewe ndo nayekupenda, please.
Amanda, sitaki nikuguse kwa kitu chochote. Amanda, naomba niachie hasira zangu zikaishe kwa huyu mpuzi ambaye anagonga mlango.
Max,
Mlango.
Max, wewe ndo mume wangu,
Unajua kupiga uongo.
wewe ndo mume wangu.
Nisikilize. Nisikilize. Unamsikia? Unamsikia kiburi?
Nisamehe mimi.
Saizi amejimilikisha mpaka nyumba yake. Si amejimilikisha?
Hapana, wewe ndo mume wangu, wewe ndo mwenye kila kitu Max, wewe ndo mwenye kila kitu Max.
Eh?
Tafadhali naomba unisikilize mume wangu, nakupenda wewe.
Ah, haya, haya, nakusikiliza, nakusikiliza. Tumsikilize Brown wako pia ambapo anahangaika na nyumba, anaitaka nyumba na anataka mke.
Hapana, hapana, nisamehe, nisamehe tafadhali.
Kwa hiyo nampangisha mtu ambaye mwanaume mwenzangu, yaani unaleta mwanaume mwenzangu eti sio hivyo hivyo, eh?
No, no, hapana mume wangu,
Naomba basi niachie, naomba niachie, naomba niachie, naomba niachie, sawa eh?
nisamehe, naomba.
Mwanaume mwenzangu, yaani unaleta mwanaume mwenzangu eti sio hivyo
No,
Namtaka mke wangu.
hivyo, eh?
hapana mume wangu,
Naomba basi niachie, naomba niachie, naomba niachie, naomba niachie, sawa eh?
naomba.
Namtaka mke wangu.
Unasikia? Naomba uniachie, naomba uniachie, sawa? Naomba.
Tena mume wangu,
Unamwonea huruma, unamwonea huruma, unamwonea huruma, eh?
no.
Si unamwonea huruma, unamwonea huruma, eh?
Namtaka mke wangu.
Si unamwonea huruma?
Bora mniue,
Wewe unaona huruma, unaona huruma, unaona huruma,
bora mnipige mniue, njoo unipige uniue, namtaka mke wangu.
si ndivyo? Wewe unaona huruma? Haya, kama huoni huruma, pisha.
Max, tafadhali tafadhali no.
Nakuomba pisha, nakuomba pishe.
Wewe ndo mume wangu, wewe ndo mwenye kila kitu, wewe ndo maisha yangu.
Amanda, Amanda, umeniangusha sana. Sikutegemea hili Amanda, sikutegemea kabisa. Kumbe michezo yote ile ya kudai talaka, vurugu kila leo, naleta mpangaji, mambo yote yalikuwa ni hivi. Kumbe ulikuwa unataka mwanaume mwingine. Amanda, okay, nimekubali leo, nimekubali mimi Max, natoa talaka.
Max, naomba unisamehe sana. Nilijua niko sahihi, kumbe nilikuwa nakosea. Nilijua kwamba Brown angekuwa mwanaume sahihi, kumbe alikuwa akinirubuni tu. Naomba unisamehe mume wangu, wewe ndo mume wangu, nakupenda wewe, wewe ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Nimetambua umuhimu wako kwenye maisha yangu, naomba usinipe talaka.
Ukweli ni kwamba inakuwa ni vigumu mimi kukusamehe wewe, kwa sababu nikiendelea kubaki katika chumba hichi sijui vipi nitakutazama kwa hili swala lililotokea. Chagua, nitoke mimi, huyu mpumbavu mwenzako atoke.
Max, niko tayari Brown aondoke. Naomba unisamehe sana kwa yote, nakupenda.
Halo, mwenyekiti. Ya, nilikuwa nakumbushia ile swala la jana kwamba nahitaji nimtoe mpangaji wangu humu ndani kutokana na tabia anazozifanya mimi zimekuwa kero sasa, zimenichosha. Mwenyekiti, yani kiuhalisia hata wewe mwenyewe huwezi ukalivumilia hilo swala. Kwa hiyo hakuna msaada wowote ambao naweza nikaupata kwenu. Sawa. Okay. Asante, asubuhi njema. Safi. Maji tayari. Lakini nilikuwa nafuatilia swala la Huyu mpumbavu mmoja kutoka humu ndani. Inasemekana kumtoa mpaka tusome vifungu ambavyo vipo kwenye mkataba wake, na ukisoma vifungu ambavyo vipo vinatubana, kwa sababu vinazungumza mpaka afanye kosa la jinai ambalo ni gumu kisheria. Kwangu mimi ni kosa la jinai alilofanya, lakini halina ushahidi. Hata wewe tukienda pamoja tukaeleza kwamba amefanya hivi. Okay.
Kwa hiyo tufanyeje?
Na mbinu, kuna mbinu nimepata. Okay. Inaita Doksi Mnyama. Doksi Mnyama. Kitambo wapi? Ndio leo nimekutafuta ndugu yangu, sasa nisikilize. Nimekutafuta. Kuna mchongo nataka nikupe. Sio pesa ndefu kihivyo, sio pesa ndefu kihivyo. Ila inabidi tu unisaidie kwa sababu yani nahitaji, kuna kitu inahitaji hata wewe mwenyewe uje uonekane afu upotee. Bado inakuwa chini yako. Doksi Mnyama. Doksi Mnyama. Safi. Nakuja. Doksi Mnyama. Ngoja nioge nikaonane na Doksi Mnyama, afu narudi huo mpango wenyewe utasoma. Doksi Mnyama. Doksi Mnyama. Hapana. Huyo
Kijana, habari yako?
Salama, karibuni.
Sijui unamtambua huyu?
Ndio, namtambua, ni baba mwenye nyumba wangu.
Sawa. Sisi ni maafisa wa polisi. Baba mwenye nyumba yako ametuletea malalamiko kwamba ana wasiwasi kuwa kuna baadhi ya mambo hayako sawa huko ndani. Kwa hiyo tunaomba kukagua chumba chako, na kama una wasiwasi, hii ni search warrant. Kwa hiyo tunaomba utufungulie mlango wa chumba chako.
Chumba changu kiko wazi, kwa mna uhuru wa kufanya chochote mnachojisikia.
Vijana, nende mkakague chumba chako.
Chumba cha kwanza kabisa. Cha kwanza.
Shikamoo.
Marahaba, habari yako?
Salama, karibuni.
Asante.
Wife.
Vipi?
Mkuu, tumeangalia lakini hamna kitu chochote kile.
Na uhakika?
Ndio, tumekagua kila sehemu.
Mmeangalia kwa makini kweli? Subirieni hapa. Kweli kuko sawa, lakini hapana, hata kama kuko sawa, mimi huyu simtaki. Nataka atoke kwangu, simtaki.
Lakini Kuna taratibu kama unataka kuachana na mpangaji wako. Nadhani kuna mikataba ambayo imeingia. Unaweza mkaifuata hiyo.
Sawa. Samanini kwa usumbufu.
Sawa. Kuna changamoto nyingine?
Hapana, hakuna changamoto nyingine.
Sawa. Kama kutakuwa na changamoto nyingine, basi usisite kutoa taarifa.
Sawa.
Asante. Vijana, twendeni.
Naona unataka kuonyesha wanaume wako, sio? Unajisikiaje baada ya mpango wako kufeli?
Brown, nakuomba utoke kwangu.
Oh, kwako. Kumbe hapa ni kwako. Lakini nakumbuka uliniambia mimi na wewe hapa ni wageni tu. Ndio hiyo unaita kwako. Usijisahau bro.
Brown, nimekwambia nimekuchoka kukaa hapa. Alafu Amanda ni mke wangu. Kwa hiyo mimi ndo mmiliki wa hii nyumba. Ndio maana nina uwezo kukwambia wewe toka hapa. Sikuhitaji.
Hapa sio kwako. Hapa ni kwa mwanamke wetu Amanda. Yeye ndo anaweza akaamua kati ya mimi au wewe nani aondoke. Amanda, hebu tuambie, kati ya mimi na Max nani anahitajika kuondoka kwenye hii nyumba?
Brown, naomba uondoke. Max ni mume wangu na ninampenda sana. Naomba uondoke.
Sawa sawa, nitaondoka, lakini mmejiuliza yale madawa mliyoyaficha yako wapi? Sasa sikilizeni, ili wale polisi wasirudi tena kwenye hii nyumba, nina mambo haya mawili. Jambo la kwanza, nahitaji hati ya hii nyumba, lakini jambo la pili, namhitaji Amanda kama mke wangu. Ila kama Amanda anihitaji, anaweza akakubeba wewe Max, mkaondoka na mkaniachia hii nyumba.
Max, tafadhali usifanye hivyo.
Hiyo nzuri nzuri sana, yaani ni nzuri ukinipiga, maana nitapata sababu nzuri sana ya kuambia askari kwamba wewe ni mtumiaji mzuri wa madawa ya kulevya. Hiyo unaionaje? Nzuri eh? Nipige, nipige, hiyo ni nzuri sana kwangu. Amanda Max, Amanda Max, hii nyumba naitaka, hii ni nyumba yangu, niachieni nyumba yangu. Eti unasema kuzimu? Nyumba nzuri kama hii unasema kuzimu? Nasemaje? Naitaka nyumba yangu. Mimi ndo Brown.
Amanda, utaniambia nini Amanda? Sema, utaniambia nini?
Mimi mwenyewe sielewi chochote, hata mimi mwenyewe nashangaa.
Sikiza Amanda, yaani issue ambayo tunaonga na hela eh? Wewe unaenda kumwambia kweli?
Nawezaje kukusaliti mimi? Sijafanya kitu chochote mimi. Labda alikuona wakati unayaweka.
Sikiza Amanda, wakati napeleka ule mzigo nilihakikisha hayupo, mpaka naficha nahakikisha yeye hayupo, hayupo kabisa. Haya sasa, okay sawa, ndo ameyaona. Baada ya kuyaona ameyachukua, ameyaficha ndani ya nyumba yetu. Umesikia vitisho vyake? Umesikia vitisho vyake? Anahitaji nyumba, anakuhitaji na wewe Amanda. Tunafanyaje? Amanda, hii nyumba ni ya thamani kwako, lakini wewe ni wa thamani kwangu. Amanda, sipo tayari kwenda magereza. Akileta maskari, kesi itakuwa ya kwangu Amanda. Unafikiri inakuwaje? Eh? Naingia matatizoni tena Amanda kwa ujinga wenu.
Kwa hiyo mimi nifanyeje sasa?
Amanda, tumpe nyumba
Eh?
Tumpe nyumba, mimi nibakiwe na wewe Amanda.
Nisaidie kwa hilo, tumpe nyumba. Tumpe nyumba. La sivyo mimi niende kwetu basi. Mimi sitaki kwenda gerezani. Sawa. Hichi ndio kitu ambacho nilikuwa nakihitaji. Amanda, huu ndio mwisho wako sasa. Huu ndio mwisho wako Amanda. Uliona nyumba yako ni ya thamani zaidi kuliko mimi mume wako, si ndivyo? Sasa huu ndio mwisho wa Amanda. Safi kabisa. Amanda, uko wapi? Sikiliza sasa. Baki hapo hapo. Usitoke. Nakuja sasa hivi. Sasa hivi nakuja. Nimempata alipo. Nakutumia location. Tukutane pale. Sasa tuelewane. Sasa hivi tukimkuta ni kifo tu. Hamna kuchelewesha. Hamna njia nyingine hapo. Atasaini hata kwa kidole. 70 kwa 30. Okay.
Max, wewe wakunifanyia hivi?
Nimeamini binadamu ni wasauliki kweli. Amanda, ulitaka harusi ya gharama, hela zangu zote ziliisha kwenye harusi yako, si ndivyo? Na nani aliyenishawishi nitoe biashara yangu Dar es Salaam na kuileta Mbeya? Ni wewe Amanda. Nini kilitokea? Hela zangu zote ziliisha. Ulitegemea nitaishije? Lakini uliona nyumba yako ni ya thamani kuliko mimi. Iite nyumba yako ikusaidie sasa. Iite. Don, hichi ndio nilichokuwa nakitaka. Amesaini.
Max, haraka ya nini? Punguza haraka. Shida sio kusaini hapo. Shida tukubaliane kwanza. 50 kwa 50.
Brown, hivi unajisikia wewe? Kila tu unaokanyaga mimi nimekusafishia njia. Nilitegemea nitakuta umeshamuua na umesha saini. Nini hichi? Brown, hebu nisikilize wewe. Haiwezi kawa 50 kwa 50 wakati plani zote mimi ndio naipanga. 70 kwa 30. Brown, hayo ni makosa yako. Yaani hatua za mwisho kabisa unaenda kuharibu. Sasa kitu gani hapa nikusikilize Brown? Umetoka naye vizuri hapa kwenda kumaliza asaini tu. Kakutorokaje mtoto wa kike Brown? Sasa nisikilize Brown. Tunashusha. Sio 50 kwa 50 tena. Sawa? Sio 50 kwa 50. Ni 70 kwa 30. 70 kwa 30 Brown. Angalia makosa unayofanya sasa. Na atafutwe haraka. Atafutwe haraka kabla issue haijagundulika mapema. Brown? Nini sasa? Mbona sielewi? Brown? Mbona sielewi?
Ulisema 30% kwa 70. Vipi leo ukifa hapa nitakuwa nimepata 100% zote. Amanda, kazi kwako.
Brown, sasa sikiliza. Fanya hivi. Chukua 70, chukua 30. Amanda anakuingiza mtegoni. Sio mtu mzuri kabisa, namfahamu Brown. Sio mtu mzuri. Huyu anakuingiza mtegoni Amanda. Amanda, mimi mume wako na nakupenda. Nakupenda sana mume wako.
Max, wewe ulikuwa muhimu kwangu.
Ila nyumba ilikuwa muhimu pia. Kama atapoteza nyumba, sasa nimekupoteza wewe, na nikikupoteza wewe, sasa nimepoteza nyumba. Basi bora nipoteze vyote.
Amanda, kumbe ndio ulikuwa mchezo wako, sio?
Alo, polisi, naombeni mnisaidie. Mpangaji wangu amemuua mume wangu, anataka kuniua na mimi. Ndiyo, nipo Jakaranda kwenye kiwanda cha sabuni. Ndiyo, naombeni mnisaidie, ataniua na mimi. Naombeni mnisaidie, naombeni mnisaidie. Mkamateni.
Okay. Soma juu. Shika ukuta.
Ulisema unanipenda, ulisema utonitenda, mambo mengi tuliyofanya wawili, uko na mkuki moyoni, umenivesha kitanzi shingoni, umeniweka kibanzi kwa mboni, nateketea, nateketea.